Okay, tumerudi tena darasani. Karibu katika kipindi cha Bedtime Story, na hii ni channel ya Achuzi Mapenzi. Kama hauja subscribe, hakikisha basi una subscribe ili uweze kuenjoy vipindi vitamu vya mahusiano, mapenzi na ndoa. Leo darasani nimekuandalia darasa ambalo linasema namna ya kukojozana. Watu ni wengi ambao tunaofanya mapenzi, lakini ni wachache tunaopata nafasi ya kukojozwa au kukojozana. Tunapofanya mapenzi ni kwamba na mtu ambaye ikatokea mwanamke akaridhika, mwanaume haujaridhika, hatuwezi kusema kwamba tumetombana vizuri. Hapana. Ili tuenjoy ni lazima tuwe watu ambao tunakojozana. Sasa kuna aina fulani ya watu, kwa nini hawapati nafasi ya kukojozana? Kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavyovifanya hupelekea katika swala la mapenzi hamwezi kukojozana. Hivyo basi, mjumbe Taila Chizi wa Mapenzi, niko hapa ili kukwambia ni namna gani ambavyo unaweza mkakojozana na mwanaume wako au mwanamke wako na mtu ambaye umemchagua katika safari ya mahusiano na mpenzi wako. Okay, sasa twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia kwamba leo tutazungumzia namna ya kukojozana ama vitu gani tukiviacha katika swala la kutombana tunaweza tukapata nafasi ya kukojozana. Hii imekuwa ni kero kubwa sana kwa watu ambao wanafanya mapenzi, especially kwa wanaume. Watu wengi wanafanya mapenzi kwa sababu, lakini hawana muda wa kukojozana. Sababu ya kwanza ambayo inawafanya baadhi ya watu wasikojozane, endapo kama utaacha hii tabia, basi mtakojozana. Tabia ya kuelezea matatizo ama mahitaji yako wakati mboo imeingia kwenye kuma yako ama mwanaume mwanamke amekaa juu yako. Watu wengi tumekuwa na dhana potofu kuwa wakati wa kutombana ndo wakati sahihi wa kuelezea matatizo yetu, lakini sio kweli. Wakati wa kutombana ni wakati ambao wa kumshawishi mtu akupe kitu unachokihitaji, hakupe hata kama haujakuomba. Mfano, unaweza ukakuta kwamba mwanamke anahitaji kwamba atoe matumizi ama anahitaji kuomba ruksa. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwanamke anasema kwamba mume wangu nilikuwa nahitaji shilingi 50,000. Hapo tayari umeshamtoa mwanaume katika mudi. Umeona? Kwa hiyo wewe mwanamke unakuwa hauna hisia isipokuwa upo pale kwa ajili ya kueleza matatizo yako. Kwa hiyo kitendo cha kumwelezea mwanaume matatizo yako wakati mnatombana, unamkata nyege, alafu pia na wewe mwenyewe hisia zako zinakuwa zipo katika yale matatizo ambayo unayaelezea. Kwa hiyo hii tabia mkiiacha, kwa sababu wapo baadhi ya wanaume au wanawake pia, kwa unakuta kwamba mwanamke amejiachia, ana nyege, ana enjoy, amejiachia katika swala la kufanya mapenzi. Umeona, unakuta baby, oh, unajua na shida, anahitaji. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinafanya kwamba hatuwezi kukojozana. Kitu kingine ambacho kinatufanya watu wengi wasikojozane, ila ukikiacha unaweza ukakojozana na mwanamke wako au mwanaume wako mpaka ukashangaa, kwa sababu kuna watu wengine wanawake wengine unakuta kwamba wanakojoa mara tatu alafu mwanaume anakojoa mara moja. Inawezekana kama wakati unafanya mapenzi unakuwa unamsikiliza mtu ambaye unafanya naye mapenzi. Watu wengi tunapokwenda kufanya mapenzi tunakuwa haumsikilizi mtu unayefanya naye mapenzi kwa wakati ule. Unachotakiwa kufanya ni hivi, wakati mwanaume kabla ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke, unatakiwa kumsikiliza mwanamke kwamba ni kitu gani anakitaka. Kwa hiyo ili muweze kukojozana, kwanza mnatakiwa kuacha ubinafsi. Umeona, ubinafsi Kwa namna gani? Kwa sababu wengi wanakuwa wanakwenda kufanya mapenzi, wanakuwa wana uhitaji wa kujiridhisha wao binafsi. Kwa unakuta kwamba mtu anafika pale anawaza kwamba nitamshika chuchu, umeona basi nitazungusha kiuno changu vizuri, umeona. Kwa hiyo unakuta kwamba unachotakiwa kufanya wakati unapokwenda kufanya mapenzi, hakikisha unamwazia mtu ambao unakwenda kufanya naye mapenzi ni namna gani ambavyo utakwenda kumridhisha. Kwa hiyo tukiondoa ubinafsi katika swala la kufanya mapenzi, basi tunaweza tukakojozana. Ubinafsi mwingine unatokea kwamba mwanamke wako anapenda sana kuchezewa katika sehemu za kisimi, alafu mwanaume unapenda sana kuchezewa katika sehemu ya uume. Kwa hiyo kitu ambacho kinachosababisha kwamba watu wasikojozane, kwa unakuta mkifika katika kwenda kufanyiwa mapenzi, unakuta mmoja anataka achezewe yeye. Kwa hiyo akisharidhika, unakuta anakosa mood na anakosa hamu ya kuendelea kumridhisha mwenzie ili naye akojoe. Kwa hiyo unakuta kwamba mfano kama mimi tunapoingia katika swala la kufanya mapenzi, unakuta labda napenda kuchezea kisimi, napenda kuchezea matako. Kwa hiyo unakuta kwamba tunapofika katika mapenzi, mwanamke anaanza kunicommand. Kwa hiyo hii unakuta kwamba huwezi kuenjoy. Umeona? Kwa hiyo unakuta mwanamke mwingine anapenda kwamba mnapoingia kwenye sex anakuchezea, lakini sio mtu ambaye anakuzingatia. Tunaposema hivi tunamaanisha kwamba unaweza ukawa na mwanaume anakuandaa, lakini lile eneo ambalo wewe linakupa raha, linakupa nyege, ni mtu ambaye unakuta kwamba halifanyi kiufanisi, halifanyi kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wengi kinachotufanya tusikojoe tunapoenda kufanya sex, kwa hiyo unakuta lile eneo ambalo kwamba mtu anakuchezea katika masikio, anakuchezea katika pua, alafu unakuta uke wake unaopuliza. Kwa hiyo pale unapoona kwamba mtu anakwenda kuchanganyikiwa katika kile kitu ambacho unachokifanya, unaacha, alafu unaenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuenjoy wala hatuwezi kukojozana. Kwa hiyo unapokwenda kufanya mapenzi na mwanamke au na mwanaume, pale ambapo unamchezea, unapoona sasa analegea, anakuambia baby, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Sasa hiyo ndio sehemu ambayo unatakiwa kuishikilia, kwa sababu hapo ndo patakapotusaidia kukojozana katika swala la kufanya mapenzi. Ushauri wangu ninaowapatia, hiki ni kitu ambacho kinachowafanya watu wengi wasienjoy katika kufanya mapenzi. Mwanaume, hakikisha unajali kile kitu ambacho mwanamke wako anakipenda ama mwanaume ana uhitaji nalo. Swala la kufika kwenye sex alafu unaanza kujiwazia wewe, hamwezi kukojozana. Na sometimes unaweza ukasema kwamba nina tatizo, mwanaume wangu hanikojozi ama mwanamke wangu hanikojozi. Hapana. Kitu cha mwisho ambacho kinachotufanya watu wengi tusikojozane, na wakati mwingine unaweza ukajifanya kwamba mtu anajua sana kufanya mapenzi, sio kweli. Swala la kubadilisha style, wakati mwingine kuwa na staili tatu, staili nne katika tendo, sio swala la kumfanya mtu akakojoa au mtu akavutiwa sana na wewe. Kwa nini unakuta baadhi ya wanaume wanapenda staili moja? Iko hivi, unakuta wakati mmeingia katika swala la kufanya mapenzi, mkachezeana, mkaingia katika staili ya kifo cha mende. Kwa unakuta kwamba wakati mwingine akili ikishakubali ile style kwamba mwanamke labda anajiachia vizuri au mwanaume anapampu vizuri, umeona? Kwa wakati mwingine mwanaume joto likimuingia kwenye ubo wake, anakuwa ni mwanaume anasikia raha. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea, baadhi ya wanaume wasikojoe au hata mwanamke mwenyewe unaweza usikojoe, kwa sababu huwezi ukakojoa mwenyewe kama mtu ambaye unafanya naye mapenzi hawezi akupi ushirikiano. Unakuta unabadilisha style pasipo kumshirikisha mwenzako. Umeona?
Swala la kufanya mapenzi unatakiwa usikilize go ahead kutoka kwa mpenzi wako. Unafanya kwa, unakuta mara nyingi mtu anatenga staili pasipo kuambiwa na mwanaume. Mwanaume ni mtu wa design wa namna hii, anaweza akakutomba katika staili moja na ukaridhika na ukaenjoy. Wanaume mara nyingi huwa hawanaga mambo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kwamba mwanamke anataka kufanya ufundi sehemu ambapo hapahitaji kufanyika ufundi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumwambia kwamba baby, naomba nibadilishe style, au baby, nataka nibadilishe style. Ukizingatia ni kwamba basi utakwenda sawa na mwenzio na mtaweza kukojozana.